Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Uncle Shamte hapa ameweza kumposti Mama Dangote kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika bonge la ujumbe.
Kweli.
Lakini tuwakumbushe kitu kimoja kwamba Uncle Shamte bwana jana ameweza kufikisha 1 million followers kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yep.
Sio msanii, sio nini, sio nini.
Sio mara Bongo Movie, mara nini, yani yeye yupo ni Uncle Shamte kama Uncle Shamte, ila yupo na Mama Dangote. Mama Dangote unajua yeye ana followers milioni 3 hivi.
Tatu.
Milioni 3 na pointi. Kwa maana yake ni hatari kwa kumfikia Mama Dangote itakuwa ni changamoto.
Hatari. Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Yule ndo kichwa.
Kashatembea huyo.
Yaani wewe mtu uliyebebwa umzidi aliyekubeba.
Hapo inakuwa ni ngumu. Kwa maana yake kwa ile crew nzima ya Wasafi wako vizuri sana.
Sawa.
Followers karibia wote ukiangalia wakina Lukamba wapige picha lakini followers milioni 1 na sehemu, wakina Rom Jones, wakina nani, wakina Diamond ndio hivyo namba zinasoma, wakina Esma. Yaani ukiwa tu karibu pale, kuna Juma Lokole, akina Aristotle, yani wote zile ni MM tu, yani kutafuta M. Ukiwa karibu na Wasafi pale, ukiwa familia followers unapata wengi sana. Ukiwa kina Tanasha waliingia tu pale kidogo sasa hivi milioni 3. Yani hivyo hadi wakina Esma wa nani, wakina Hamisa, huenda followers wao walionao wao ni kwa sababu ya karibu ya Mondi.
Jamani. Yeah.
Wakina Masipeto wao ni the Mondi, Zari the Boss Lady Mondi, lazima wamkubali.
Wote hao.
Yani ukiwa kwa Mondi mafanikio utayapata. Kile unachokifanya kitatiki.
Yaani kuhusiana na wafuasi fuasi, kama una shida na wafuasi.
Dakika zile. Unaenda kwa Mondi pale anakugawia hata acha nikupe kidogo hata kadhaa.
Yeah. Sasa Uncle Shamte bwana amempost hapa Mama Dangote akiwa naye na kuandika kwamba 1 million followers si haba mke wangu. Mama Dangote na familia nzima WCB ndio chachu kubwa ya wafuasi wote hawa 1 million.
Okay, Mama Dangote.
Mama Dangote pamoja na familia nzima yote ya WCB.
Na WCB. Oh, of course. Kwa maana yake amejua kabisa kwamba mimi bila hawa nisingeweza kufikisha hawa followers.
Asingeweza.
Mimi bila Mama Dangote nisingeweza kufikisha hawa followers.
Hawezi.
Kwa hata yani ile kuonekana tu kwamba yupo karibu na kina Ricardo Momo, akina Rom Jones, akina Lukamba, kina nani, hawa Mondi WCB kwa ujumla ndio wameweza kumpush mpaka kupata followers kabisa. Lazima wa appreciate. Kwa hiyo angesema mimi ndo mimi nimepata followers yao wote, lakini nani aliyoko nyuma yako mpaka umeweza kupata followers? Ni WCB na Mama Dangote.
Kweli. Sasa akaendelea kwa kusema kwamba nawashukuru sana followers wangu wote, watu wangu wa matangazo ya biashara, asanteni sana. Tuendelee na safari yetu ya kupambana kulisaka tonge. Nawapenda mno.
Mungu awalinde.
Sasa kupambana kulisaka tonge, si ndio wengine wakasema kwamba wewe tonge gani unalisaka wewe wakati unakula mseleleko?
Fanya. Jamaa anafanya kazi kumbe. So unacheka hapo maana yake ni matangazo sasa hivi. Na ukipita kwenye page yake ya Instagram sasa hivi nani Uncle Shamte matangazo mengi sana. Anapost matangazo mengi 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 sana. Kwa sababu ndio mara maduka, mara nini vyakula. Ndio anaingiza hivyo pesa kwa sababu kama tangazo kama kuna shilingi unaonaga wengine wanasema matangazo leo napunguza bei ya ofa si 10,000. Sasa kabisa, sasa kama kina Kai wanasema ofa 10,000 na matangazo unaonaga mengi sana. Kama akiposti matangazo 100 kwa siku na milioni 1 sasa kama ni 10,000 sasa. Sasa basi una hela sawa, wale msema tajiri sasa. Kwa kina Shamte hata kama anapigwa elfu tano tano matangazo 50, mara elfu tano na laki mbili na nusu hiyo. Amekula, unaona mtu anaingiza kwa siku laki mbili na nusu pesa ni
Hapo anaweza akatoka na Mama Dangote akasema Mama Dangote leo usilipie chochote.
sio lukale. Lakini mwanamke unashauriwa usimzoeshe mke wako, mpenzi wako na kununulia vyakula wa kike. Kwa anapokununulia, anapokufanyia, anapokununulia nunulia vizawadi zawadi, na anazidi kukushusha thamani. Ya anazidi kukuona cheap, yani anakushusha thamani, anakuja kupanda kichwani siku moja. Kwa muda kulisha ni kila siku yani analipiaga wapi basi?
Inaonekana kulishaga wewe.
Mimi kila siku ndogo na kwa anakushusha thamani. Kwa inabidi ujitutumue hata siku moja, unanunua hata wewe, unamwambia tu unachoma hata mbuzi mzima. Choma, weka mbuzi yote, usichinje, tutatoa tumbo si wenyewe. Weka hivyo hivyo. Unachoma na manyoya na ngozi.
Huyu hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba awote. Ongea saa kwamba hongera sana na picha kali anko, tatizo jezi tu ndo limewasumbua. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba congratulations Uncle Shamte, kwa sababu kwamba hiyo jeuri ndo tatizo. Kwa sababu kwamba congratulations yako, kwa sababu kwamba followers wengi bei ile ile. Kwamba followers wengi lakini bei
Ni ile ile. Ya nini matangazo au?
sijui.
Okay, sijaelewa.
Haya matangazo ya nadhani.
Itakuwa matangazo. Matangazo ya biashara ni unajua sasa hivi anaambia watu wa matangazo mkaribie tena tufanye biashara, tuendelee kuijenga nchi.
Watu siku hizi wanakula tu kwa simu tu ndugu yangu.
Anasema eti followers wengi.
Bei ni ile ile. Watu followers milioni 1 lakini upandishi bei. Maisha yanaendelea kama kawaida. Watu siku hizi wanakula kwa kutumia vitu vyao vya mkononi, visimu nini, wana maisha na watu wanakula, wanapata pesa, wanasomesha. Kwa Uncle Shamte sasa hivi ndo kazi yake, watu wajue sasa kwamba Uncle Shamte ana kazi kama kina Juma Lokole, kama kina Kalima Story, kama ya watu wote wa udaku ambao wanaposti matangazo ya waganga, matangazo ya nini, yani hivyo, na yeye ndo kazi yake hiyo, mwache. Si tafuta kazi.
Kwa msimtaka aende shambani wala nini, ana akaunti yake ndio itamlisha.
Ana akaunti yake inamlisha, ana followers milioni 1 sasa hivi, kwa anaposti matangazo anapata pesa. Akiposti leo labda hata akiingiza 50,000 kwa siku na kesho 50,000 kwa wiki na 350,000, 350,000 kwa wiki. Kwa mara mwezi ameshaingiza milioni. Kwa maana yake mwache, mwache Uncle Shamte.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hongera sana Uncle Shamte, kwa sababu kwamba mashallah, kila laheri bwana, Allah kujalie. Kwa sababu kwamba ana nini analia kwa sababu kwamba tunamsubiri mtoto wa uzeni. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte nakupenda mjomba. Kwa sababu kwamba mzae tu jamani, nimemisi sana kuwaona mnalea. Kwa sababu kwamba mtapataje hizo bluti, kwamba mnapataje hizo blutiki nyewe jamani, na mimi naombeni basi niwekewe. Mwingine anasema kwamba jipatie dawa ya kuongeza makalio pamoja na ipsi ndani ya siku 14 tu. Haina madhara yoyote na ni original kabisa. Kama ukitumia na usipoona mafanikio pasipo kurudishiwa, kwamba ondoka pasipo kurudisha pesa yangu. Anasema ni shilingi 50 kama kwamba nitakuongezea shilingi 50 kama fidia. Anasema pia kuna dawa za kuongeza miguu, miguu kupungua, kiuno kusima, kwamba kiuno kusimamia, kwamba kiuno miguu kupunguza, kwamba kuna dawa ya kuongeza miguu, kupunguza kiuno, kusimamisha matiti, kupunguza matiti, kuongeza matiti, kupunguza mikono, kuongeza mikono na vyote kwa pamoja. Hey!
Hata matangazo. Alafu anaweka
Nendeni huko. Nimeamua kuwasomea hili tangazo ili ambao wanapenda waende.
sasa utamfuata wapi? Watakusumbua wewe ndugu yangu. Ah bana, tutajiri namba ile sema anasimamisha chuchu. Anaongeza mikono, anapunguza mikono, anaongeza miguu, anapunguza miguu.
Hayo yote wanafanya kwa ajili yetu sisi wanaume.
Ili tuwapende zaidi kwa sababu anakuambia kwamba kama isipofanya kazi anakurudishia hela yako na alafu anakuongeza ni 50,000. Yuko vizuri sana. Ana roho nzuri huyo. Itakuwa mimi naenda pale nanunua afu naambia hajafanya kazi. Alafu ananiongezea 50,000 ndio kazi yangu.
Ananiongezea hela.
Naenda kwa mwingine tena hajafanya kazi niongezee 50,000.
Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.